Haya, karibu karibu sana wewe unayetutazama kwa wakati huu, bila shaka ubuheri wa afya, na sisi ni wazima kabisa, salama salmini. Jamani wanaume mpo? Mpo wapi? Mbona hatuwaoni? Leo siku yenu tunawaweka hapa leo. Nyie ndo ambao mnakaa kikangoni. Leo tunazungumza na nyie wanaume. Jamani, mpaka tunamaliza kipindi tuhakikishe tumepata mfano wa mwanaume atakayelia. Hello Weekend siku ya leo inaangalia hili. Kwa nini ni ngumu sana kwa wanaume kuonesha hisia za maumivu? Kwa nini tunaliangalia hili? Tunakujuza hapo baadaye. Lakini wewe ndiye mwanajopo wetu nambari 1 uliyepo hapo nyumbani, karibu sana. Nambari yako ni 0763809770. Mwanajopo nambari 2, mimi naitwa Meryl Simbaya na mwenzangu ni
Nami naitwa David wa Karungi hapa. Messi anataka aone machozi yetu.
Ukimaliza leo kipindi lazima ulie.
Sisi tunalia kama simba.
Lazima tuone mfano, kwa sababu matokeo ya nyie kutokulia, matokeo ya nyie kutokuonyesha hisia ni mabaya zaidi. Tueleze takwimu.
Asante sana. Ripoti ya haki za binadamu ya Tanzania ya mwaka wa 2023 iliyoandaliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kwa ushirikiano na Shirika la Kupambana na Changamoto za Vijana Zanzibar ZAFAYCO. Asilimia 79 waliojiua mwaka 2023 walikuwa ni wanaume kutokana na changamoto mbalimbali wanazozipitia.
Wanaume.
Lakini kwa wanawake tunafahamu wao mambo yakiwa nani, maumivu ni makali, unafahamu kwamba mambo kwa kweli maji yamekorogeka. Sasa hapa
Sisi hisia zetu tunazionyesha kwa namna nyingi. Kwanza tunazungumza sana. Pili, nitaenda kumshirikisha rafiki yangu.
shosti yako
Sasa hivi hata kama shosti yangu hayupo, nina WhatsApp status. Yaani mimi nikiwa na hisia zangu za maumivu utajua kupitia status yangu. Zile mimi ninazoweka zile. Utajua tu. Sasa wanaume mnatuchanganya, hatuelewi. Mnaendelea kujiua. Asilimia 79 ni kubwa sana ya wale ambao wamechukua uhai wao ni wanaume. Hamuonyeshi hisia za maumivu. Kunani? Tutumie ujumbe wako 0763809770 na utapata nafasi ya kutupigia simu. Tuliangalie hili kinagaubaga. Ni kwa namna gani wanaume wanaweza kuonyesha hisia zao za maumivu? Tueleze hapa, tujuze, tuzungumze kwa pamoja ili itakapofanyika tena tafiti mwakani tupate nafasi ya kwamba takwimu zinafanya nini? Zinaendelea kushuka chini. Ndicho ambacho tunakitaka ukiwa wewe kama mwanafamilia. Tayari wanajopo tunao hapa studio. Mwanajopo nambari 1 si mwingine bali ni
na mwanajopo nambari 1 hapa tunaye Dr. Emmanuel Mafi. Huyu ni mhadhiri wa saikolojia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana.
Lakini tunaye mzee wetu
tuna Dokta, tunalia tuli.
Tunalia ila kwa namna tofauti.
Hiyo ndio shida sasa. Ona asilimia 79 tunapoteza wanaume.
Tunaye mzee wetu hapa, mzee John Rugohe, mdau wa masuala ya kijamii. Huyu mzee wetu bwana, yeye ana zaidi ya umri wa miaka 70. Kwa hiyo ni mwenyeji sana hapa duniani kuliko sote hapa. Miaka 75 sasa mzee John.
74.
74. Okay, karibu sana.
70, kwa hiyo tunalia.
Tunalia.
Tunalia. Unaona?
Uzuri wa watu wazima kutaja umri wao wala shaka. Ila mimi unitambulishe utaje na umri wangu, nasema unanitafuta. Pia tuna ndugu Ernest Komba, mwenyekiti wa shirika la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa. Pengine wewe ambaye unatufuatilia hapo nyumbani ama kwenye basi.
Na Ernest hajatujibu. Tunalia tuli.
Tunalia.
Tunalia.
Kwa hiyo amebaki Dokta na Wakarungi ndio wamesema hatulii.
Tunalia.
Bibi tutakuja huko. Na pengine wewe ambaye unatufuatilia hapo nyumbani ama popote pale, iwe kwa Azam Max ama kwa basi, hujawahi kumuona baba akilia. Ada ikileta changamoto akwambia nenda nitaongea na mwalimu. Unaona kila kitu, lakini mama umewahi kumuona pengine analia, anafanya hivi, anafanya hivi. Hata kutokea msiba, changamoto, ama kuna kufilisika, ama kuna hasara kwenye biashara ya baba, ama ameshushwa cheo, unaweza usione hisia zake za maumivu. Unamuona tu akitabasamu na akiwatia nyie moyo. Je, yeye huwa na mbinu mbadala ipi ya hisia zake za maumivu? Kwa sababu yeye sio roboti, ni binadamu. Hilo sasa ndo linatufanya tuketi hapa kikao na mwenzangu Mercy, kadhalika waungwana tulionao hapa.
Na nyundo yetu ya kwanza iende kwa dokta.
Hey, Dokta bwana, kwenye mada yetu hapa ambayo tunaangalia kwa nini ni kwa namna gani mwanaume aoneshe hisia zake za maumivu. Kuna vitu viwili vinatengeneza mada yetu, hisia na maumivu. Walau tuelewe hizi dhana ili tuje vizuri huko.
Sawa, hisia ni namna mojawapo ambayo sisi kama wanadamu tumeumbiwa ya kuwasilisha yale tuliyonayo kwa njia isiyo ya vitendo wala maneno, bali ishara. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuwasilisha au mawasiliano, tunavyowasilisha yale tulionayo. Ila sasa tuzungumzi wala hatufanyi, ila tunaonyesha ishara.
Okay. Na maumivu?
Maumivu ni chochote tunachokipata kinachogusa na kutupa hali ya kutokujisikia vizuri.
Ndio. Okay.
Yaani chochote unachokipata na kukupa hali ya kutokujisikia vizuri, basi ni maumivu.
Kwa hiyo hisia za maumivu ni mwitikio wa ishara fulani za maumivu ambayo tunaonesha pengine wakati fulani bila kuzungumza au kufanyaje, ila ishara tu zinaonesha.
Tubaki
Kabisa, kabisa.
Huyu ana hisia za maumivu. Tubakie hapo hapo kwako. Hisia za mwanadamu kitaalamu zinafanyaje kazi?
Zinafanya kazi kwa namna nyingi. Mifumo ya ufanyakazi wa mwili wa mwanadamu iko kwa namna nyingi. Moja ni tuna mifumo ambayo inaongozwa na ubongo. Katika shughuli zetu zote tunazofanya, injini kubwa ni ubongo. Lakini kingine ni sijui nizihitaje Kiswahili, lakini ni glands. Yaani ni sasa sijui nini Kiswahili chake nakikosa, lakini ni vichocheo vilivyo katika mfumo wa kemikali ambavyo kazi yake ni kuongeza utokeaji wa jambo fulani. Wale ambao zamani tulisoma chemistry tunaita catalyst. Kwa hiyo hisia ni miongoni mwa tabia ambazo zinazalishwa na mifumo au na hivyo vichocheo vya glands.
Kichocheo.
Naam. Lakini vile vile kwenye ubongo kuna eneo maalum ambalo pia kazi yake ni kumanage na control hisia.
Sasa hisia control. Sasa hisia za mwanaume na za mwanamke, namna ya uwasilishaji zina tofauti?
Kabisa.
Twende kazi.
Kabisa. Na zina utofauti kwa sababu kila unachokiona kwa mwanadamu kina mambo mawili makubwa. Kinatokana na mambo yale ambayo tumeumbwa nayo, kwamba ulivyoumbwa kuna vitu ambavyo vinakusaidia kuzalisha tabia fulani fulani kwa asili tu. Lakini vile vile mazingira tunayoishi yanasaidia kuzikuza zile tabia ziwe kubwa zaidi au kuzidunisha ziwe za chini zaidi. Kwa hiyo tangia tunapozaliwa huo uwezo wa kuzalisha hisia tunao. Sasa ukishazaliwa, unakozaliwa sasa ndicho kitakachoamua kama hisia zako hizo uwe na uwezo wa kuzionyesha au kutokuzionyesha. Lakini kuna pia sababu nyingine nyingi za kiasili au za kibiolojia ambazo zinatofautisha uwasilishaji wa hisia kati ya mwanaume na mwanamke. Ukiondoa tu sasa za kimazingira. Moja ni kwamba mwanaume anazo hisia, anazo tabia za asili ambazo zinamsukuma kuwa na nguvu ya utawala. Na hii sio, unajua viumbe vingi hai, hasa ile kusoma biology kidogo David, kundi letu la mamalia,
Ndio. Ndio.
Kingdom Animalia, tuko makundi mengi. Sasa ukiangalia hata wanyama kule porini, yule wa kiume ni mtawala. Sasa ile ni nguvu ya asili. Yaani hiyo wale hawajafundishwa. Kwa hiyo na sisi tunayo. Kwa sababu ukiondoa matumizi ya sehemu fulani ya ubongo tunayoita ufahamu, vitu vingine vingi tunafanana na wanyama. Yaani tofauti ya wanyama na sisi ni kwamba sisi tunafikiri, huo uwezo, yani ufahamu tunao.
Tuna utashi
Wao wanatumia nguvu, wanatumia asili kutawala mambo. Kwa vile vitu vingine vyote vya asili vile tunafanana nao. Kwa ile nguvu ya utawala inamzuia mwanadamu, mwanaume, au inamzuia au kumuongezea mwanaume tabia ya ziada. Kwa moja ya tabia ya ziada ambayo tunaona kwamba kwa sababu ni mtawala, inatufanya tuwe tunaojitegemea wenyewe. Hatutaki utegemezi. Hata vitoto vidogo, ukiwa unafanya shughuli pale nyumbani, binti na kijana, utaona kijana anaenda kufanya vitu ambavyo anataka afanye, sio vile ambavyo unamwambia afanye fanye fanye, tofauti na binti.
na
Na hiyo afundishwi na iko hivyo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya hiyo hali ya kutaka kuwa huru, inatuondolea nafasi ya kutafuta msaada mahali pengine. Kwa hiyo watoto wadogo kuanzia wakiwa wadogo sana wa kiume, Ni mara chache wanatafuta msaada wazazi kwenye baadhi ya mambo mengi. Wa kike ni tofauti. Yaani vitu vingi wangetamani kupata msaada. Kwa hiyo hata inapokuja habari ya jambo limekufika hapa, huyu ambaye ana tabia ya kutafuta msaada ni rahisi kusema, kwa sababu anajua mahali pa kusema. Huyu ambaye ana hiyo hali ya kufikiri kwamba niko huru, nataka nifanye mwenyewe, anabakia na jambo lake, kwa sababu kwanza hana pa kusemea. Kwa hiyo namna ya kwanza. Lakini namna ya pili, ili useme jambo ni lazima uwe na mtu unayemwamini umwambie. Kila mtu anatamani vitu vyake vya siri abakie navyo, isipokuwa tu pale ambapo sasa anahisi amefikia mwisho. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Levi Vygotsky, ana nadharia yake ya ujamii na ufahamu. Anasema jambo lolote, yani Messi, ili utafute msaada ni mpaka hapa unapofikia mwisho kabisa. Yaani huwezi kuomba David msaada katika jambo ambalo unaweza kufanya wewe hata kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa sisi wanaume, kwa sababu ya ile hali ya kwanza uliyosema kwamba tunataka uhuru wetu, tunapofika mwisho sana, na kwa sababu ya hatuna mtu ambaye tumemzoea kumwambia habari zetu, tunafikiri hili jambo, kwa sababu unapofika mwisho una mambo mawili, utafute mtu wa kusaidia au ufe nalo shingoni. Kwa hiyo sisi tunaangukia kufa shingoni kabisa.
Ndio 79% tunapoteza
Lakini hatua na jambo lingine la pili ni hilo kwamba katika kutengeneza marafiki nilikuwa na ile hoja kwamba ili muambie mtu kitu lazima uwe na mtu unayemwamini. Moja ni marafiki. Sasa kitaalamu wanasema wanaume wana extensive friend, marafiki wengi. Lakini wamama wana intensive friends. Marafiki wadogo lakini wa ndani sana.
wa ndani,
Yaani wanao kwa sababu tuna marafiki wengi sana lakini hatuaminiani.
lakini hakuna hata
Yaani
Sisi una rafiki na haumjui jina.
wengi sana.
Yaani wewe unamuona uncle, ila humjui jina.
Alafu na jina lake hujui.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo ni wengi sana, tunao wengi sana lakini ambao sio deeper friends, yani ambao unaweza ukakaa naye ukamwambia jambo. Wamama ni tofauti. Wao wanao wachache lakini ambao ni deeper friends. Kwa hiyo katika wanapopata matatizo sawa, hawa deeper friend rahisi kuzungumza nao na kuambia na wakamaliza mambo.
Asante. Asante.
Sisi ni kinyume chake. Kwa angalau kitaalamu katika hali ya uasili ni hiyo.
Asante sana. Asante sana dokta kwa utangulizi mzuri. Bila shaka na wewe uliyepo nyumbani umepata ufafanuzi kama ambavyo sisi tumepata hapa. Nambari yako ni 0763 809770 kwa njia ya WhatsApp. Tutumie ujumbe na utupigie hapa simu kwa njia ya WhatsApp. Kwa nini wanaume wanapata shida katika kuelezea hisia zao za maumivu, na ni kwa namna gani, njia gani ambayo mnashauri waendelee kuonyesha hisia zao za maumivu, kwa sababu 79% ni wengi. Wajane nao ina maana ni 79%. Yatima nao inakuwa sio mchezo hii. Kwa hiyo tujadili pamoja hapa 0763 809770. Utangulizi tumeupata, hatuna maswali tena. Sasa tuende kinagaubaga kwenye maisha yetu halisia, ni nini ambacho huwa kinatokea? Kitaalamu tumejua. Haya, kwenye maisha yetu kihalisia, David, twende kazi.
Yes, tuje kwa mzee wetu
Mwenye amekula chumvi nyingi.
mzee John. Mzee John hapo utusaidie. Uzungumze na vijana wako hapa na pengine na wazee wenzako huko kama hapo ambao wanatufuatilia. Inakuwaje katika uhalisia wa kuwa baba ama mwanaume unahudumia familia, lakini kuna mambo yanamzonga yanaleta hisia za maumivu ndani yake. Yaani hii hali iko vipi vipi? Unaweza ukaielezeaje?
Kwa ufupi ni kwamba baba ni kiongozi.
Ndio.
Popote ambapo baba anaonekana ni kiongozi. Na kwa kuwa ni kiongozi, anajua kwamba kuna watu wanamwangalia, wanamwiga. Kwa hiyo lazima ajifunze kutawala emotions zake, feelings zake, kwa sababu tatizo la feelings zinaambukia. Sisi tukianza kulia hapa, hata walioko kule wataanza kulia.
Ndio.
Ndio tatizo la hilo. Sasa wababa wakati fulani hawezi kumwambia mama, hawezi kuambia watoto. Ndio maana tunashauri kwamba wababa nao wawe na marafiki, wawe na friends ambao unaweza ukapumua ukasema kitu fulani. Lakini kama hauna, utalibeba na ndio unaishia kujinyonga. Ndio maana tunasema hata ukisha wewe unaangalia tu kwenye misiba, utaona wababa hawalii sana, lakini huku limembana kabisa.
Na kwa nini? Labda tu nitoe mfano mmoja. Mke wangu aliwahi kuwa mgonjwa sana, watoto walikuwa wanalia wakati ule wa COVID. Mimi nilijibana nikasimama, hakuna kulia hapo. Nikamwambia tulieni, mama atapona. Lakini nikienda kujisaidia naona nalia na mwaga kabisa machozi. Sasa siku moja nikakosea, nikaenda kula chakula, nikasikia kulia. Nikalia, nilikuwa peke yangu. Lakini nikashindwa kujicontrol mpaka nifike kwenye watoto. Watoto walipofika, walipoona nalia, wakanikumbatia. Mtoto wangu wa kwanza ni dokta. Akaja akanikumbatia kama mtoto mdogo, akaniambia, babu kilia, sisi tutafika wapi? Kwa ndio swali lake tuliouliza tu. Nikakaa kimya. Hilo ndio tuli.
Kwa hiyo kumbe hata yani sisi tunajiuliza kwamba kwa nini wanaume waoneshi hisia za maumivu. Kumbe hata na sisi hatutaraji wewe ulie kama baba. Yaani baba inabidi upigane kama simba.
Kama
Unalia nini baba?
Sasa mwishoni ndo anaishia kwenye kitanzi ambapo ni maumivu makubwa. Yaani ni bora utupe maumivu kutuambukiza kulia kuliko kujitia kitanzi.
Wakati fulani kama mke wako ni rafiki yako, nimesema akiwa rafiki yako, unapokuwa na matatizo mengi tu, ni vizuri kwenda kwake umkumbatie, ulie kwenye shavu lake, ulie. Lie kabisa, utoe kabisa hisia zako, umwambie. Na kama yeye ni rafiki yako, atatulia, atakubembeleza, atatulia. Lakini kama hakuna pa kwenda, ndio maana unasikia wakati fulani utakuta baba anasema mke wangu angekuwepo hapa, mke wangu angekuwepo hapa, amekwisha kufa. Ndio.
Asante sana. Messi ametupa mbinu nyingine ya kwenda nayo kwamba pengine wenza wawe marafiki ili walau wakina baba wapate sehemu ya kupunguzia.
Sasa muda mwingine mwenza ndio chanzo cha kilio chako.
Ina tahadhari hiyo.
Sema mwenza unaweza ukashangaa. Unaweza ukashangaa unaenda kwa mama ntilie unasimuliwa kisa chako ambacho ulimsimulia wife nyuma.
Tayari kuna watu wameshatutumia ujumbe hapa kwa 0763809770. Tutausoma ujumbe wenu baada ya kumsikiliza Bwana Komba ambaye atuambie maswahibu ambayo yanawakuta huko na yeye amewezaje kusurvive, hajajitundika kitanzi, hali ipoje? David.
Yes, Komba utusaidie kitu hapa kwa sababu unatokea katika shirika la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa.
Ndio.
Yaani walau tunavyokuuliza swali tugusanishe na hiki kitu ambacho unakiwakilisha. Ya changamoto kwenye ndoa zimekuwa ni mlango kiasi gani wa kusababisha hisia za maumivu kwa wanaume? Na nyie mmeona nini na pengine mnakuwa mnazungumza nini juu ya hilo?
Sawa kabisa. Mimi kama mwenyekiti wa shirika la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa, kwanza nikiri kwa nafasi yangu kwenye jamii nimeshuhudia wanaume wengi wakilia, kwa sababu ukishakuwa kiongozi maana yake utakutana na changamoto kubwa kubwa na zile za kawaida. Kwa hiyo mimi kwanza niwaondoe wasiwasi, wasikilize.
Wanalia hadharani ama wanalia?
Ndo nakuja hapa.
Okay.
Niwaondoe wasiwasi, wanaume wanalia kabisa, wanalia. Na
Sasa mbona wanaishia kwenye kitanzi? Tunaambiwa ukilia huwezi kwenda kwenye kitanzi.
hata mimi nilishawahi kulia. Kwa hiyo labda nizungumze, kuna kulia kwa aina nyingi kama alivyosema mtaalamu hapa. Kuna kulia kwa kutoa machozi bila kupiga kelele,
Huko ndo kubaya.
sawa?
Ndio.
Lazima
Na kuna kulia kwa kutoa sauti. Sasa mwanaume kufikia hatua unalia kwa kutoa sauti, hilo swala hilo kwa kweli utawatafuta.
hiyo ndo inasaidia sasa, unatoa sumu, si ndio dokta?
Ndio nilikuwa nasema kwamba kulia kwa kutoa sauti ni habari nyingine, kwamba sasa haya ninalia kwa kutoa sauti, kwamba hata nikilia kwa kutoa sauti sawa, nitaonyesha hisia yangu kwamba nimeumia, sawa, nitapata msaada.
Hapo ndo mnafeli sasa.
Mtu ana mambo mengi ya kujiuliza, au nitalia tu lakini nitajidhalilisha. Lakini kuna kulia kwa kutoa tu machozi, lakini unajua kwamba huyu mtu ameumia na userious jinsi alivyo na anatoa machozi, unajua huyu kaumia. Sasa kilio kingi cha wanaume ni cha kutoa tu machozi, sio kulia kwa sauti. Lakini pia moja ya shughuli zetu tunazozifanya au shughuli ninazozifanya mimi kama kiongozi wa wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa, Yapo ambayo kwa kweli nimeona wanaume wachache wanalia kwa sauti. Yaani ameumizwa kupitiliza na ali mbele za watu wengi, akiwa mimi na yeye labda. Lakini tukiwa zaidi ya mtu mmoja, watatu, wanne, watano, kwa kweli kulia kwa kutoa sauti hamna.
Ni matukio gani anafanya mwanaume analia kwa kutoa sauti?
Ila toa atakuwa mfano
Ndio.
labda amesikia labda mke wake ana mahusiano na ya kimapenzi na mtu mwingine, au ameachwa tu na mkewe na akijua wazi kwamba ameachwa labda na watoto wawili au mmoja, vitu kama hivyo, au amemfumania mke wake kutokana na jinsi alivyomwamini kupitiliza, hafu anaona tukio ambalo hakuwahi kutegemea linaweza kutokea. Hapo anaweza kalia, lakini kwa mtu ambaye ameshibana naye sana ndio anaweza kalia kwa sauti. Lakini ameenda kwa wazazi kuzungumza nao, hawezi kulia, atatoa tu machozi kwa mbali, unajua kwa sababu huyu mtu ameumia. Lakini sio kwamba kulia kwa sauti ndo inaweza kumsababisha asijinyonge. Hapana. Anaweza akalia kwa kutoa tu machozi na akaenda akajinyonga, au kalilia ndani na anakwenda kujinyonga. Kwa hiyo kujinyonga, naweza nikasema mtu inamkuta kutokana na mazingira aliyonayo yeye kama yeye, anaweza akafikia hatua kujinyonga. Wengine mbona analia machozi kabisa na anajigaragaza chana kisha anajinyonga. Ni uhalisia tu yeye mwenyewe atakavyopokea ile miamko ya hasira yeye kama yeye.
Haya.
Kwa hiyo wana psychology wanakuwa na kazi kubwa sana, na wanajua wao kwa sababu ni wataalamu, wanajua kwamba huyu mtu ameumia kiasi gani na waweze kumsaidia. Lakini ule utayari, tunasema kwamba wanaume basi wawe tayari kufunguka na kuzungumza yale yanayowasibu ili waweze kupata msaada. Kama tunaweza kujifunza kwa wakina mama. Kina mama kweli wanaishi muda mrefu, nakubali, kwa sababu wao Mungu jinsi alivyowaumba ndivyo walivyo, kwamba wao hawawezi kukaa na kitu moyoni kwa muda mrefu na hawana sababu ya kufanya hivyo. Lakini sisi wanaume tunatakiwa kuendelea kutoa elimu mara kwa mara kupitia vyombo vya habari, semina, washa na makongamano kuhusiana na swala hili.
Asante ndugu Ernest Kombo.
Haya, dakika 30 za mwanzo zote tumeangalia kumwangalia ugumu alionao huyu mwanaume wa kuonyesha hisia zake. Bila shaka nikisoma maoni hapa tutakuja kuangalia sasa taratibu namna ya kwanza kumsaidia huyu mwanaume, kwa sababu asilimia 79 inatisha. Yani ni kama wewe ndio kiongozi wa familia, tunapoteza asilimia 79 ya viongozi wa familia.
Sio mchezo.
Kwa hiyo familia zinabaki kama kuku waliokata kichwa hivi. Hazina viongozi, sasa inakuwaje?
Kwa sababu pia unaacha huzuni sana nyuma.
Haya.
So hata umeondoka
Kuliko hata ile fedha ambayo uliona wewe ungeipata ya kulia hadhara.
lakini watu wakawa sasa baba yake alijinyonga, inakuwa
Yani inakuwa ni mbaya zaidi.
hiyo ni biashara nyingine hiyo.
Haya, naomba nisome ujumbe wako na una nafasi pia kupiga simu kama unavyotuona sisi hapa studio, na sisi tupate nafasi ya kukuona wewe. 0763 809770 ndio namba yako, unaweza kushiriki na sisi hapa. Tupigie basi kwa WhatsApp video call ili tuweze kuzungumza na wewe kulijadili hili kinagaubaga kwa pamoja. Wanaume jamani, changieni, changieni, na wanawake pia changieni yale mlioyashuhudia ambayo mnaona ndiyo tatizo, maana sisi ndo tunaachwa wajane jamani. Tunaongezeka tu wajane. Haya, anasema hivi, kwa kweli anasema jinsia ndivyo ilivyo. Nyie mnavyotushangaa sisi na sisi tunawashangaa nyie. Anasema ni sawa na kitendo cha barafu kuwa maji afu kurudi kwenye asili yake. Haya, asante sana japo hujasema unaitwa nani, kutokea wapi. Huyu anasema hello weekend jamani, mada ya leo si banduki ng'o, naitwa Agustino Meji. Asante sana Agustino, usibanduke hadi mwisho, bila shaka na wewe utapata nafasi ya kupata somo hapa. Hello weekend, huo wimbo jamani una hisia kali sana. Yaani ukiona mwanaume analia ujue kuna jambo zito sana. Mimi naitwa Hamisi, mpiga picha wa Ndanda Mtwara. Haya, wasalimia hapo Ndanda. Huyu anasema mwanaume analia ila hapendi kuonyesha hisia zake. Naitwa Ali Bakari kutoka Tanga. Huyu anasema kikubwa ni kujikaza tu, kuepuka presha na kushindwa na majukumu mengine. Naitwa Nasoro Dhahabu kutoka Lushoto. Asante. Anasema kulia tunalia sana ila ni ndani kwa ndani. Haya.
Nalia kama simba.
Kama simba. Muhammad Kumeja wa Gongoni Nachingwea, mwanaume akilia usimbembeleze. Ukimbembeleza tu atalia zaidi mpaka mtaa wa pili watajua. Ametupatia somo hapo.
Usimbembeleze. Naitwa Abdul Hamadi kutoka Sumbawanga. Kwa upande wangu wanaume wengi huwa tunaficha hisia za ndani ili kuweza kuepusha ugomvi mbalimbali katika jamii, ni tofauti na wanawake, lakini pia huwa ni mbaya kwani huleta madhara wengine, kujiua kimya kimya au kuchukua maamuzi tofauti tofauti. Huyu anasema mwanaume ameumbwa kijasiri sana mwilini mwake, kuonyesha hisia za udhaifu ni ngumu kuzionyesha. Hii jamani ni genetics na miongozo ya homoni za kiume. Haya, asante. Anaitwa Jengo Alfred kutoka Kondoa. Habari za asubuhi hapa studio na wazee wangu nawasalimia.
Salama salama.
Anasema mwanaume kuonyesha maumivu yake kuna njia nyingi, ingawa kuna wengine wanashindwa kuvumilia mpaka wanaamua kulia, lakini kwangu mimi huwa nikiumizwa na chochote huwa napenda kwenda bichi, nikae kule na kuta akili yangu inaenda vyema kabisa, najihusisha na michezo tofauti tofauti, ingawa kitu kama kufiwa inakuwaga ngumu sana kusaulika.
Tunapokea.
Na naitwa Abdulkarim kutoka Mwanza. Asante sana Abdulkarim. Anasema good morning Mesna David.
Morning.
Naitwa Rajabu Mapande kutoka Ubungo Riverside. Mada ya leo ya mwanaume hawezi kulia mbele za watu au kuonyesha hisia zake na maumivu ni kwa sababu wanaume ni kiongozi wa familia. Haya, kiongozi wa familia ndio huyo huyo tunayempoteza. Nimalizie na huyu kwa sasa, mzee Mlacha Hassan Mlacha wa Kaloleni Moshi Tanzania, anasema kwa kweli kwenye matatizo kulia hadharani kwa sisi wanaume haipaswi. Mwanaume lilia rohoni, tumboni, na kuwafanya wengine wakaze buti. Sasa tunawapoteza asilimia 79, sio mchezo.
Ndio, Dr.
Tusongeshe mbele hapa.
Mafi hapa utusaidie. Kuna dalili ambazo tunaweza tukaona kwa hizi ishara huyu mwanaume anakabiliwa na hisia kali za maumivu ndani yake.
Asante. Ni kabla sijajibu hilo, ni kuna jambo kidogo nataka niliweke pia sawa.
Okay, karibu.
Ndio.
Kwamba kinacholeta uponyaji kwa mtu sio kulia. Kulia ni ishara inayoonyesha kwamba kuna tatizo katika mfumo wa kihisia.
Ndio.
Sasa kinachowanufaisha wamama ni nini? Wao wanapolia mbele ya watu wanapata msaada wa watu wengine, wanapata fursa ya kuelezea tatizo lao, na hivyo wanapata mtu ambaye anawasaidia kupata majibu.
Ya kusaidia.
Kinyume chake wanaume, kwa sababu hawalia hadharani, matatizo yao vile vile hayapati mtu wa kuyajua na hivyo kuwasaidia kuyatatua. Kwa hiyo kwa sababu ile ishara alisema mzee kwamba hapa kwamba unapopiga ile ule mwangu watu lazima watu wanakuja, si ndio? Watamuuliza una shida gani na nini, kwa hiyo atapata majibu. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kuona kwamba mifumo fulani ambayo inaweza ikatoa fursa kwa watu kupata majibu ya matatizo walionayo ipo. Kwa sababu kama tumesema vizuri kwamba wanaume sio walii, wanalia kwa namna nyingi. Kuna hiyo ya kimya kimya ndani ya mioyo yao, wanahuzunika na machozi yale yanaishia ndani. Kuna hiyo anaweza akaenda chooni kama mzee wangu hapa analia huko, akirudi amefuta kabisa hapa ili asionekane. Na kuna hiyo kulia pia kwa rafiki yako. Sasa kwa nini pia wakati fulani hatufanyi kwenye umma watu waone? Ni kwa sababu kuna matarajio ya jamii kwa mwanamke na kwa mwanaume. Na bahati mbaya haya matarajio yanaanza kuanzia utotoni. Yaani kuanzia katoto kanakuwa kanajua mwanaume anatakiwa aweje. Kwa hiyo kuja kuiondoa hiyo hali ghafla huwa ni ngumu. Kuna kitu huwa tunaita gender constance, yani ujinsia. Anaupata mapema sana, yani pale mwanzoni sana. Kwa hiyo yes, kabisa kabisa kabisa.
Anaambiwa mtoto wa kiume usilielie, mtoto wa kiume.
Akigusa ambia hiyo sio ya kiume hiyo. Hiyo mwanaume bwana wewe. Anakuwa na ile. Kwa hiyo ile ni tabia ya kudumu. Kwa hiyo kuja kuiondoa si rahisi sana, isipokuwa tulikotoka zamani kwenye baadhi ya makabila walikuwa na mifumo yao ambayo iliwapa nafasi wanaume kuzungumza. Mzee nani anaweza kaniambia mimi kule kwetu nilikotokea tulikuwa nayo hiyo. Tena walikuwa wanatoka wakati fulani nilikuwa nafikiri kujipendelea, lakini ilikuwa ni namna ya kujitibu. Wanatoka wanaenda porini huko, wanachukua ng'ombe au mbuzi, wanasema wanaenda kula huko, lakini walikuwa ndio wanapiga stori zao kule. Sasa bwana, mimi mke wangu ananifinya, bwana mimi. Kwa hiyo wanashauriana pale, wakirudi wamepata tiba. Sasa bahati mbaya ile mifumo tulipoingia kwenye utandawazi imekufa, haipo, na ndio maana wanaume wengi wanakufa. Messi, ukirudi kwenye takwimu za nyuma, hiki ulichokisoma hapa hakikuwepo.
Ndio.
Unaona eh? Kwa nini? Kwa sababu mifumo ya asili ambayo ilikuwepo watu, kwa sababu babu zetu watu walikuwa nafikiri ni wajinga, walikuwa na akili sana. Ila sasa tulipopokea utandawazi wa nje huu, tukaupokea wote, Hatukujua namna ambayo tunaweka mifumo ambayo sasa kila ambacho kilikuwa kinafanywa na mila za zamani za nyuma kinafanywa leo. Nije kwenye swali lako. Dalili nyingi. Moja ni huzuni. Hata Messi kwa kweli pale nyumbani baba akija na msongo utamuona tu ana huzuni, hataki kusema na mtu, yuko peke yake. Ya pili ni kujitenga. Yani ni katika wakati ambao atatamani kukaa mwenyewe. Siku hiyo mtoto akimsumbua atakula ngumi. Yani hataki kabisa, yani hataki kuguswa. Kwa hiyo ni dalili chache, huzuni, kujitenga. Lakini wakati fulani akifika kwenye hali mbaya sana, anaweza kufikia mahali ambapo akawa na, sijui Kiswahili chake, ana hypothesize, yani anazungumza mwenyewe pasipo ufahamu. Yani anatamka mambo tu, baadaye kumbe ulisemaje? Ah, hivi nimesemaje? Sijui ilikuwaje. Yani hizo zote sana anaelekea kwenye msongo huo. Na niwaambie ukweli kwamba ni jambo ambalo ni baya na linaumiza watu sana. Wanaume wengi unaposikia hata ukiangalia takwimu, umri wa kuishi wa wanaume ni mdogo kuliko wanaume. Pamoja na mambo mengine, mojawapo ni hiyo kwamba hisia zile ambazo wameziweka kwa muda mrefu zinamaliza kidogo kidogo. Kwa hiyo ni hali ambayo ni volcano kali sana ile inakula sana. Kwa hiyo hizo ni moja ya dalili, ni vizuri tukiziona tukaona kwamba hapa kuna shida, ukatafuta mtu ambaye anaweza akakusaidia. Na kwa sababu uzuri mmoja ni kwamba saikolojia leo ina majibu ya mambo yote haya. Ni rahisi sana kupata mtu ambaye mtazungumza naye vizuri na akakupa majibu. Kwa sababu mwisho wa siku kinacholeta msongo wa mawazo, kinacholeta hii hali ya kushindwa kuwa huru ni kwa sababu una vitu ambavyo una majibu yake.
Oh, okay.
Ndio tu maana unajua msongo wa mawazo upo tu kwa sababu una vitu ambavyo una majibu yake. Kwa hiyo ukikutana na mtu ambaye mtazungumza ukapata majibu, hata kama sio ya haraka, lakini ukapata mwanga kwamba haya mambo kumbe yanawezekana, na msongo wako umeishia pale pale.
Asante sana. Tuje kwako mzee John, utueleze hapa. So Dr. Mafia amenitangulia, kuna swali nitaka kuuliza. Pengine miaka ya nyuma walikuwa wanafanyeje, ameshaligusia hilo. Lakini unadhani kwa sasa hivi kwa hali ilivyo, kwa sababu tunashuhudia wanaojinyonga ni pamoja, wapo wazee, wapo wanaume wa umri wa kati wa makamo, na hata wanaume ambao pengine ni tunaweza kuwaita kwa umri wao vijana. Unadhani ni kitu gani sasa tunaweza tukakifanya walau kikasaidia wanaume kwa namna moja ama nyingine, ili kunapotokea hizi hisia za maumivu zipo, basi waweze kuona namna ambayo wanaweza wakaponyoka?
Mimi nashauri kwamba unajua ukipampu kitu kama kwenye mpira, kikizidi kinapasuka. Na kinacholeta matatizo sana ni kutafakari. Mtu anapokuwa na tatizo, anapokuwa analitafakari ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, alafu anakosa alternatives kwamba hapa nitapita wapi, nitapita wapi. Ndio maana anaishia kujinyonga. Ndio maana mimi binafsi huwa nashauri mtu kuwa na haya, kuwa na mtu ambaye anakupita, ambaye unaweza kwenda kupata ushauri. Tunaita mentor, yani mtu ambaye anaweza kushauri. Usikae baba peke yako tu. Kuwe na mjomba na kuzidi, kuwe na baba mkubwa. Unaweza ukaenda pale ukazungumza naye ukacheka, ukafanya kama utani, ukaeleza, atakwambia kitu ambacho kitakupata encouragement. Hiyo inasaidia. Lakini ukikosa kabisa msaada kokote kule, utaishia kujinyonga. Sisi kwa upande wetu ambao ni Wakristo huwaga tunashauri kwa kweli, hata ukiangalia sana Biblia, mbele ya watu kulia hatuihamasishi sana, lakini peke yako unapokuwa mbele za Mungu, Yesu mwenyewe alilia akatoa machozi. Unapokuwa umetoka kule, you have got something, kuna solution, kuna connection kati ya ulimwengu usioonekana na soul yako, nafsi yako.
Nafsi yako.
Na ukipata amani ya kutosha humu ndani, bado unaweza kustahimili. Hakutakuwa na haja ya kujinyonga. Mimi niliwahi kupitia, baba mkwe Nilimuuguza, baadaye akaenda nyumbani akafa. Nikaitwa. Kwa hiyo yeye ni mchungaji, kulikuwa na wachungaji wengi wakuja kumzika. Tukaenda kanisani. Mimi nilijikaza tu sikulia, kaenda kanisani. Lakini wakati wanalifunga lile jeneza, nilitoka machozi nalia mpaka makaburini. Kwa sasa sikuwa tena na solution nyingine. Nilimwangalia Mungu, nikaona Mungu mponye, hakumponya. Nikasema basi nitalia mpaka nione nitakwenda wapi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinamfanya mtu kama hana alternative basi atajinyonga tu.
Kwa ni kutafuta ile amani sasa.
Asante sana.
Asante. Haya, nambari yako ni 0763809770 ndio unaweza kushiriki na sisi hapa. Tuangalie ni kwa namna gani tunaweza tukasaidia kuokoa hawa wanaume ambao tunawapoteza. Asilimia 79 ni nyingi sana, ambao ndio wanaongoza kwa kujitoa uhai wao kwa upande wa hapa nchini kwetu Tanzania. Asanteni kwa mnaopiga simu kwa njia ya WhatsApp. Tunaambiwa kuna changamoto ya sauti, kwa hiyo kama unapiga simu hakikisha umevaa earphone, lakini pia hakikisha umevaa vizuri, yani tukuone vizuri. Tunajua weekend unakuta mwingine ndo anasafisha nyumba na kanga tu hapa, hatutaweza sasa kukuunganisha. Nakuta mwanaume ndo umevaa vesti ndo hatutaweza kukuunganisha. Tupia basi shati, kama ni mama tupia basi dera hapo, halafu tuzungumze pamoja hapa kwa 0763809770. Wacha nisome ujumbe kidogo hapa David, nitakuwa tujawatendea haki kabisa.
Ndio.
Anasema haya, niliishia kwa nani? Niliishia kwa Mlacha. Sasa huyu anaitwa Damian Alois Kihanga wa Iringa, anasema nashindwa kuonyesha hisia za maumivu kwa kuhofia mtikisiko wa wanaotutegemea hasa watoto. Huyu anasema kwangu mimi wanaume huwa wameumbwa uvumilivu na kutunza hisia zao kuliko mwanamke, ndio maana mwanaume huishia kwenye maumivu ambao mwisho huleta shida. Huyu anaitwa Sanasi B Ngereza kutoka Lushoto, Tanga. Idi Ibwe kutoka Lamadi. Haya, kabla sijasoma hii ya Idi Ibwe, naambiwa kuna simu yako hapa. Mtazamaji, karibu sana, habari za asubuhi. Aha, naona tunapata changamoto ya sauti hapo. Kama unapata nafasi ya kuwa na earphone za kuweka masikioni zitatusaidia sisi kupata sauti yako. Haya, Idi Ibwe kutoka Lamadi anasema kulia ni hisia. Sasa wanaume haupaswi kuonyesha hisia hadharani jamani, na kuendelea kulinda wanaume wako, japo ukiona umekushinda hauna namna, we mwaga tu hisia yako na moyo wako ukae sawa. Haya, asante. Toka Njiro Baba Shop Arusha anasema wanaume wengi ni wavumilivu mno, na kwa vile sisi ndio mihimili ya nyumba na wakuu wa familia, basi huwa tunavumilia, lakini naona sasa ni wakati wa kutoa maumivu kwa wale ambao tunawaamini. Naitwa Mama Kasim anasema kwa sasa wanaume wanaonyesha hisia zao sana tu kwa sababu ya mazingira ya kulelewa na wamama bila baba, kujifunza tabia za mama zao bila kuwa na chembe hata kidogo ya baba. Haya, asante sana Mama Kasim. Anasema mimi naitwa Oscar Junior kutoka Mwanza. Kwa upande wangu mimi wanaume ni kiongozi, hivyo huwezi kuonyesha kulia kama mwanamke jamani. Anasema kitu ambacho wengi hatujui, wanaume ndio wanaongoza kwa kuumia sana, ila Mungu alivyomuumba mwanaume ni marufuku kulia jamani. Oscar Junior watakujibu hapa wataalamu. Anasema wapo wanaume wanaolia, lakini jamani, wanaume ukilia watoto wafanye nini? Wewe ndio mwanaume wa kubembeleze jamani watoto. Naitwa Charles, nipo Njombe. Haya, kiukweli jinsi haya, huyu nilikuwa nimesoma ujumbe wake. Anasema wanaume mko wapi?
Hey.
Mbona hawaoni?
Tupo.
Anasema sisi wanaume jamani, tunalia kupunguza maumivu, sio lazima tulie hadharani, tunalia moyoni, tunayabeba moyoni na kujikaza, ndio tunaona tulipewa koromeo ili tuvumilie. Mustafa kutoka Buguruni, kutoka Bunguni Zanzibar. Haya, wasalimie hapo Zanzibar. Kuna simu nyingine hapa. Habari za asubuhi, unaitwa nani? Karibu uchangie mjadala wetu.
Naitwa Modest Ignas Shirima, napiga simu kutoka Moshi hapa Gumbo.
Karibu sana Modest.
Mchango wangu kwenye mada hii ya leo ni kuhusu maumivu tunayopata sisi wanaume, na maumivu makali na makubwa zaidi. Maumivu ya kwanza ni kuumizwa kwa msiba. Maumivu ya pili ni kuumizwa kwa ajili ya kutendwa na mwanamke. Nadhani ndo maumivu makali makubwa zaidi ya wanaume.
Na sisi tunavyoumia ndani kwa ndani tunapata shida kubwa, ndio maanake unakuta tunafanya maamuzi makubwa ambayo yanakuwa nje ya uwezo wetu, ambayo yanakuwa hayaendani hata na kile tulichokuwa tunakifikiria, au ni kutokana na msukumo wa maumivu makali zaidi. Na ndio maana ni bora kumuumiza mwanamke kuliko kumuumiza mwanaume. Mwanaume ni vigumu sana kusahau, lakini mwanamke ni rahisi sana kusahau. Kwa hiyo ndio tunayokuwa nayo moyoni ndio yanayotupelekea mpaka kujinyonga, kwa sababu unaona aibu hata kumweleza mtu ili uweze kupata ushauri. Kwa hiyo mchango wangu ndo huu hapo.
Asante. Asante sana, wasalimie hapo Moshi na endelea kutazama UTV. Haya. Jamani, ndo mnatusemea nani amesema sisi tunataka kuumia? Nani amesema bora umuumize mwanamke? Na sisi wenyewe hatutaki kuumia vile vile.
Hakuna bora kuumizwa.
Tusiumizane.
Ni maoni yake Modest.
Tulikuwa tunarejea kwa Komba.
Ndio.
Tulikuwa tunarejea kwako Komba, utusaidie hapo. Kando na hisia za maumivu kumpelekea mwanaume kujinyonga ama vitu kama hivyo, ni hatari gani nyingine ambayo mkiwa mnazungumza na wanaume unaibaini kwamba hii hatari itawakabili ama inawakabili sana wanaume wanapoendelea kuwa na hisia hizo za maumivu ndani yao?
Ni kweli. Kuna kitu wanaita mfumo dume. Mfumo dume kwa kweli ni changamoto sana. Mfumo dume ni kujiamini kwamba mimi ni mwanaume, kwa nini nionyeshe udhaifu wa kukiri na kulia na kutoa machozi? Yaani ule mfumo dume kwa kweli kwa sisi kama shirika la wanaume tunapambana nao sana, kwa sababu mfumo dume ndio chanzo cha wanaume kujinyonga, kwa sababu anajiamini kupitiliza kwamba yeye anaona hakuna tena namna nyingine ya mtu kumsaidia ila yeye akili zake zinamtosha. Mfumo dume kwa kweli wanahabari na taasisi mbalimbali tuendelee kutoa elimu kwa wanaume kuhakikisha kwamba waweze kujua kwamba na wao wana mapungufu, wanahitaji kupewa msaada wa kimawazo na kadhalika. Lakini pia jukumu kubwa la wanaume limebebwa na wanawake.
Lipi hilo?
Kwa sababu wale wanaume wanaoishi katika ndoa, mtu wa kwanza kukusaidia wewe na kukunusuru maisha yako, aidha kujinyonga au kufanya hatua nyingine zozote za kudhuru mwili au kuathiri familia kwa ujumla. Kwa kweli mwanamke ndo, kwa kweli kama mwanamke atakuwa ametuliza kichwa vizuri, basi naamini wewe utakuwa salama. Kwa sababu hata shughuli za kiuchumi umeshapata changamoto sehemu za kazi, sehemu za biashara na kadhalika, umeuziwa na mtu mwingine. Ukirudi nyumbani, kwanza kabisa mwanamke mwenye akili timamu anayejielewa anajua kabisa mume wangu leo aliporudi mbona tofauti na siku zote.
Upate pumziko la moyo
Sasa nini kifanyike pale? Anahitaji msaada. Ni lazima ukae naye karibu kama mume wako, uzungumze naye.
Asante sana.
Sasa je, tunao wanawake wa namna hiyo?
Asante sana.
Ndio changamoto hiyo sasa.
Tupo. Pigeni simu wanawake. Haya, kuna simu hapa tupokee jamani. Tunaambiwa wanawake ndio tutulize vichwa. Habari za asubuhi, unaitwa nani kutoka wapi? Karibu uchangie mjadala wetu wa leo.
Naitwa Isaac, natokea Dodoma.
Kutoka Dodoma, karibu sana.
Asante. Habari ya asubuhi hapo studio.
Habari ya studio ni salama kabisa. Tueleze wanaume wanakwama wapi katika kuonyesha hisia za maumivu?
Wanaume tumebeba mambo mengi sana ambayo na huwa tunashindwa kuvumilia shida ambazo tunakuwa tumezibeba. Wataalamu wetu wametufafanulia vizuri sana kwamba tunahitaji sasa kumweka Mungu mbele. Ukikosa kuwa na Mungu kweli utashindwa kubeba haya yote, lakini kama kila jambo linalokukuta ukimshirikisha Mungu, ukimwomba akupe wepesi ya kile ambacho unakipitia, ni rahisi tu, ni rahisi.
Kwa upande wako Isaac, unaona ni kupata wepesi kupitia imani zetu tunazoziamini.
Lazima tupitie imani, kwenye imani.
Asante sana Isaac, wasalimie hapo Dodoma.
Haya, na muda wetu jamani nao unatutupa mkono. Huyu anasema hello hapo Mercy na David za asubuhi, msalimieni sana mwalimu wangu wa EP 101. Alikuwa first year.
Alivyosema tu EP nikajua ni Dr. Amenikumbusha zile pages.
Hii ni UDSM na ni first year 101 mwaka wa kwanza. Anasema mimi huwa napitia mambo yanayonifanya nihuzunike. Huwa nikiwa peke yangu nalia sana, lakini kama kuna watu naweza kuwatafuta mahali patulivu pa kukaa na kupunguza uchungu. Naitwa Moipopo kutoka Singida. Hello weekend. Kwanza kabisa ni lazima mwanaume aondokane na mtazamo hasi katika jamii, hususan tunaona tukiambiwa nyamaza au jikaze, wewe ni mwanaume hali. Ni wazi kuwa wanaume anatakiwa kuzungumza matatizo au changamoto, kuipokea inapobidi kusema wewe sema, mtafute rafiki, ndugu au jamaa. Wanaume tumeumbwa na maumivu sana kutokana na magumu tunayoyapitia. Hivyo sio rahisi kuona mwanaume analia hadharani. Naitwa Abdalla Mpoka kutoka Iringa, Tanzania. Naitwa Ali Mkufu wa Arusha. Shida iliyokuwepo, wanaume anapitia changamoto sana kama mkuu wa kaya. Kwa hiyo vidume mpaka vina chezea vitasa. Haya, mimi nikisoma vitabu vya dini nagundua kwamba hata kiongozi wetu Yesu mwana wa Mungu alilia pale msalabani jamani, alipozidiwa na maumivu. Kwa hiyo kuanzia hapo ninalia hadi basi. Naitwa Boniface kutoka Mwanza. Tumebakiza dakika 2 tu za kuhitimisha. Tunahitimishaje David? Na kuachia yani leo chako hiki. Ukisema tuhitimishe kwa wanaume kulia, haya mimi nawaunga mkono.
Mzee John.
Ndio.
Sijakalia mzee. Asante, mimi silia, yani liwalo na liwe.
Yeah.
Okay, tuanze kwako Mzee John. Tunavyomalizia walau kwa maneno machache, wanaume wanaweza kumsaidiaje mwanaume mwenzao? Hayuko tayari kusema, lakini tunavyomwangalia mwenzetu tupo naye kijiweni, kwa sababu kuna muda tunamwangalia mwenzetu, mambo mbona kama hayako sawa, huyu anaigiza, yani hayuko sawa, tunamuona kabisa sio huyu tuliyemzoea. Tunaweza kumsaidiaje?
Kila mtu ana circles za watu. Kuna watu ambao wako karibu sana naye, kuna watu ambao wako nje, na kuna watu ambao nini. Kama wale ambao wako karibu naye wanamfahamu, wale wanaweza kumsaidia. Na si lazima useme maneno mengi, hata kule kukaa naye tu kunatosha. Nimekuwa nikiona kwenye msiba, mtu amefiwa, wanamtuma mtoto wake kakae naye pale, wanamtuma rafiki yake kakae naye pale. Atakaa, atazungumza, atalia, atazungumza, mwisho ataacha. Kwa hiyo ile inner circle ni ya muhimu sana kwa baba au mwanaume ambaye anasema yeye hakuna ambaye hawezi kulia. Mimi nimekuwa nikiona misiba ya kitaifa. Nilimwona siku moja Mama Samia anatoa machozi, hapigi kelele kwenye msiba. Nimemwona Mkapa wakati anampeleka Nyerere, machozi yanatoka, hakupiga kelele. Kwa hiyo kama nilivyosema, kuna kulia kwa ndani na kuna kulia kwa nje, lakini marafiki watusaidie.
Asante, marafiki watusaidie. Mzee Komba, unavyokuwa unazungumza na wanaume ambao wamekuja wanaonesha hisia za maumivu, wanafanyeje, ni maneno gani ambayo huwa unayatumia na yanakuwa msaada, na baadaye mnavyokutana anakuambia bana, mambo labda yalienda sawa, sasa hivi tuko vizuri, hili liko sawa, tusaidie hapo walau tushirikishe.
Naam. Ni kweli mimi kama mwenyekiti wa wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa huwa nawaeleza mwanaume anapokuja kuleta malalamiko pale kwenye ofisi yetu pale Kigamboni, namueleza kwamba kuna maisha tofauti na hili unalopitia sasa, kwa sababu yawezekana Mungu anaweza kaa anakupitisha ili na wewe pia uwe mkufunzi kwa mwenzio. Kwa hiyo nini cha kufanya? Kwamba jambo hili nahitaji kwamba kama kuna uwezekano wa ile ndoa iwe imevunjika sawa, lakini kama isivunjike iendelee, lakini kumtoa kwenye lile tukio ambalo sasa anapitia inahitaji hekima na kumweleza hali halisi kwamba kuwa na maisha mengine ya baadaye tofauti na haya. Kwa hiyo kama mtu ni mwelewa na kama sio mwelewa basi utabidi uendelee kumwelimisha, lakini kama ni mwelewa anaelewa.
Asante sana. Haya, Mama J umetuma ujumbe wako tumeupata hapa, pamoja na Kanyerere kutoka Geita tumepata ujumbe wako.
Asante.
Nikasema nisipousoma, nisipoambia tunahitimishaje dokta? Kwa dakika moja.
Mambo machache. Moja ni baadhi ya sababu zinazopelekea kwa kweli hali ya wanaume kutokuweza kueleza mambo yao hasa haya ya hisia hasi au maumivu.
Ni mambo ya kijamii, ni socialization. Kwa hiyo moja, tuvunje hiyo mitazamo hasi. Kwa sababu unajua kwa nini tumesikia hata kutoka kwa wachangiaji wetu kwamba siwezi kulia hadharani. Kwa nini kulia kunahusishwa na udhaifu? Kwamba mtu akilia, Dave amelia, na nilikuwa namwambia mzee wangu hapa kwamba ukienda kulia kwa mke wako uende kwa tahadhari. Unaweza ukalia akaona huyu amekuaje huyu. Kwa hiyo ni tatizo sio la wanaume peke yao, ni tatizo la jamii nzima. Kwamba hata mke wako wakati fulani kuna mwingine akiona ukilia anasema umeanza kupungua, uzito ule unapungua huu. Tuondoe ile mitazamo kwamba inawezekana, tuwape ni fursa, ni avenue ya watu kueleza hisia zao. La pili, kwa sababu mifumo ya zamani iliyokuwa inawapa wanaume nafasi ya kuzungumza imekufa, tuwatafute kule waliko sasa, makanisani, msikitini, tuwape fursa hizo. Yaani kwa maana nyingine mashehe na wachungaji watusaidie kufanya haya masomo mazuri ya namna ya watu kupambana na hisia zao kule makanisani ili wazifahamu. Lakini lingine muhimu sana, wanasaikolojia ni wengi sana. By the way, kuna baadhi ya Kuna baadhi ambao hatuwezi kabisa kwa namna ya kawaida.
Sekunde.
Kwa mfano, tukipata nafasi wakati mwingine kuna vitu ambavyo ni vya kisaikolojia mno ambavyo mtu mwingine hawezi kuvitoa. Kwa hiyo tutembelee wanasaikolojia watusaidie na tutapata namna ya kujibu haya matatizo yetu ya kihisia ambazo ni za maumivu sana.
Asante. Asante. Asanteni sana wanajopo, asanteni na wanajopo mliopo nyumbani. Mimi ni Merosi, mwenzangu ni David Wakarungi na hii ni Hello Weekend. Leo tulikuwa tunaangalia upande wa wanaume kuonyesha hisia za maumivu. Asante kwa kuwa nasi, tunawapenda sana.